Habari kamili. Geneva. Shirika la Afya Duniani WHO limesema leo ushahidi wote uliopo unadokeza kuwa virusi vya korona vilitoka kwenye wanyama nchini China mwishoni mwa mwaka jana na havikutengenezwa katika maabara. Msemaji wa WHO Fadela Chaib ameuambia mkutano wa waandishi habari mjini Geneva kuna uwezekano mkubwa vilitokea kwenye popo, lakini bado haijagundulika virusi hivyo vilitoka vipi kwenye popo na kuingia kwa binadamu. Rais wa Marekani Donald Trump alisema wiki iliyopita kuwa serikali yake inajaribu kubaini kama virusi hivyo vilitengenezwa kwenye maabara katika mji wa Wuhan nchini China, ambako janga la virusi vya korona lilianzia Desemba mwaka uliopita. Paris. Janga la virusi vya korona huenda likaongeza mara mbili zaidi idadi ya watu kote duniani wanaokabiliwa na njaa. Shirika la chakula la Umoja Mataifa WFP limesema makadirio yake yanaonyesha kuwa idadi ya watu wanaokabiliwa na uhaba wa chakula itaongezeka hadi milioni 265 katika mwaka huu, ikiwa ni ongezeko la watu milioni 135 katika mwaka wa 2019 kutokana na athari ya kiuchumi ya ugonjwa wa COVID-19. Onyo hilo limetolewa wakati WFP na washirika wengine wakitoa ripoti mpya kuhusu migogoro ya chakula kote duniani. Ripoti ya kila mwaka ya kimataifa kuhusu migogoro ya chakula imesema uhaba wa chakula tayari ulikuwa mkubwa mwaka jana kabla ya mlipuko wa virusi vya korona. Washington. Rais wa Marekani Donald Trump ameahidi kusitisha kwa muda uhamiaji nchini Marekani kwa sababu ya janga la virusi vya korona, licha ya Marekani kuwa taifa lililoathirika pakubwa na virusi hivyo ulimwenguni. Trump aliandika kwenye mtandao wa Twitter kuwa kutokana na shambulizi la adui asiyeonekana, akimaanisha virusi vya korona, atasaini amri ya rais ya kusitisha uhamiaji nchini Marekani ili kuzilinda kazi za raia wa nchi hiyo. Ugonjwa wa COVID-19 umewaua zaidi ya watu 42,000 nchini Marekani na kuwaambukiza zaidi ya watu 760,000. Wizara ya mambo ya kigeni ya Marekani ilitoa karibu vibali vya uhamiaji 460,000 katika mwaka wa kifedha wa 2019, huku shirika la uraia wa Marekani na uhamiaji likitoa kibali cha makazi ya kudumu kwa karibu watu 700,000 nchini humo. Hatua ya serikali ya Marekani kusitisha shughuli muhimu nchini Marekani tayari imewaacha watu milioni 22 bila kazi. Ramallah. Viongozi wa mamlaka ya ndani ya Palestina wameonya kuwa makubaliano ya serikali ya muungano ya serikali ya Israel ambayo inazungumzia mipango ya kuzinyakua sehemu za ukingo wa magharibi unaokaliwa itasababisha mgogoro wa kikanda na kutishia utaratibu wa kimataifa. Katibu mkuu wa chama cha ukombozi wa Palestina PLO Saeb Erekat amesema kuwa serikali hiyo ni kitisho pia kwa amani, usalama na utulivu wa Mashariki ya Kati. Afisa wa ngazi ya juu wa chama cha PLO Hanan Ashrawi pia ameyashutumu makubaliano hayo akisema yameonyesha wazi kuwa vyama vya kisiasa vya Israel havijali kuhusu wasiwasi wa kimataifa. Kwa mujibu wa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na kiongozi wa upinzani Benny Gantz, muungano huo utatumika kama serikali ya dharura kwa miezi 6 ya kwanza. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Beirut. Mashambulizi ya angani ya Israel jana usiku katika eneo la mji wa katikati mwa Syria wa Palmyra yamewaua wapiganaji 9 watiifu kwa utawala wa Syria unaoungwa mkono na Iran. Shirika linalofuatilia haki za binadamu nchini Syria limesema wale waliouawa katika mashambulizi kadhaa ya makombora ni pamoja na Wasiria watatu na wapiganaji 6 wasiojulikana uraia wao. Televisheni ya taifa ya Syria Sana ilisema mifumo ya ulinzi wa anga ya Syria iliyadungua makombora kadhaa yaliyofyatuliwa na ndege za kivita za Israel jana usiku karibu na mji wa kihistoria wa Palmyra uliopo kwenye jimbo la Homs. Mashambulizi ya jana yalifanywa saa chache tu baada ya waziri wa mambo ya nchi za kigeni wa Iran Mohamed Javad Zarif kukutana na rais wa Syria Bashar al-Assad mjini Damascus. Seoul. Serikali ya Korea Kusini imesema kuwa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un anaonekana kuendelea kuongoza shughuli za serikali kama kawaida baada ya uvumi usio na uthibitisho kusema yuko katika hali dhaifu baada ya kufanyiwa upasuaji.
Ikulu ya Korea Kusini imesema hakuna tukio lolote lisilo la kawaida ambalo limegundulika Korea Kaskazini na kwamba haina habari yoyote kuhusu uvumi huo wa afya ya Kim. Ikulu ya Korea Kusini imesema Kim anaaminika kuwa katika eneo lisilojulikana nje ya mji mkuu Pyongyang akiwa na watu wake wa karibu. Katibu wa baraza la mawaziri wa Japan Yoshihide Suga amesema wanafuatilia habari hizo kwa karibu. Uvumi mara nyingi huibuka kuhusu uongozi wa Korea Kaskazini kwa kuzingatia uhudhuriaji wa hafla muhimu za serikali. Kim mwenye umri wa miaka 36 hakuhudhuria sherehe ya marehemu babu yake na mwanzilishi wa taifa Kim Il Sung mnamo Aprili 15, ambayo ni siku kuu muhimu kabisa ya nchi hiyo. Berlin. Vilabu vya kandanda nchini Ujerumani vinatumai kurejea dimbani hivi karibuni, hata kama ina maana kucheza mechi bila mashabiki viwanjani. Hii ni baada ya waziri wa afya Jens Spahn na viongozi wa majimbo kusema kuwa huenda mechi zikaanza kuchezwa tena kuanzia Mei 9. Viongozi wa majimbo ya Bavaria na North Rhine-Westphalia wamesema kuwa kama ligi itarejea, basi itakuwa bila mashabiki viwanjani. Ligi kuu ya kandanda ya Ujerumani Bundesliga, kama tu ilivyo kwa ligi nyingine kuu za Ulaya, ilisitishwa tangu katikati ya mwezi Machi kutokana na mlipuko wa virusi vya korona ambavyo vimewaambukiza zaidi ya watu 143,000 na kuwaua zaidi ya watu 4,500 nchini Ujerumani. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Bruce Amani, shukran sana kwa taarifa hiyo ya habari za ulimwengu. Na katika kukudondolea tu yale utakayosikia katika uchambuzi wetu, hatari ya maambukizi ya virusi vya korona katika mitaa duni na maeneo mbalimbali ya pwani ya Kenya ipo kwa kiwango cha juu kutokana na jamii hizo kukosa bidhaa muhimu ya maji. Bei ya hisa katika masoko ya hisa duniani zaporomoka siku moja baada ya bei ya mafuta ghafi Marekani kushuka kwa kiwango kikubwa kabisa kwa mara ya kwanza. Na
Ukweli wa maneno kwamba ukiangalia ile tool ambayo Reporters Without Borders huwa wanatumia wakiangazia katika kuangazia ile press freedom, ni ukweli tumeenda chini. Ile ripoti inatupatia picha halisi kwa mambo ambayo yanafanyika katika kanda ya Afrika Mashariki.
mazingira ya waandishi wa habari kufanya kazi Afrika Mashariki si mazuri asilani. Baadaye pia utazisikia makala za Mbiu ya Mnyonge na Sema Uvume, na vilevile tunayakubali maoni yako kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali utakazozisikia, na maoni hayo tuandikie katika mitandao ya kijamii ya Facebook, Telegram na Instagram. Ukurasa wetu ni DW Kiswahili. Na tuanzie na habari njema kutoka huko Rwanda. Katika juhudi za kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19, Rwanda imezindua mashine ya kwanza iliyotengenezwa nchini humo ambayo inawasaidia wagonjwa kupumua, maarufu kama ventilator. Wataalam na watafiti katika sekta ya afya nchini humo wanasema wamefanya hivyo ili kusaidia mkakati wa serikali wakati dunia ikiendelea kukabiliwa na janga la virusi vya korona. Kutoka Kigali, mwandishi wetu Silvanus Karemera anaripoti zaidi.
Ni mashine iliyotengenezwa na vijana wanane wa chuo kikuu cha Rwanda kwa msaada wa wakufunzi wao, na lengo likiwa ni kuitoa serikali mzigo wa kuagiza mashine za aina hii kutoka nchi za nje. Kwa kawaida mashine hii inayomsaidia mgonjwa aliyeko mahututi kupumua, wenyewe wanasema thamani yake ni dola za Marekani 10,000 inaponunuliwa kutoka nchi za nje. Profesa Steven Rulisa, mkufunzi katika chuo kikuu cha Rwanda, anasema licha ya kuongoza mchakato mzima wa kuitengeneza mashine hii, ni vijana wake walioitengeneza.
So this is what we are telling them. What we can do,
Haya ndiyo tunawaambia kila mara kwamba sisi tunawapa kazi ya kisayansi, tunawapa mawazo kama haya, kisha wao hukaa kwenye maabara kama hii, na tunafurahi kwamba hatimaye wanafanya jambo kama hili. Tunasema dunia imekuwa kama kijiji na wao wana uwezo na maarifa kama ya mtu mwingine yeyote duniani.
anyone in the world.
Hata hivyo, wahandisi hawa vijana waliotengeneza mashine hii wanasema kwamba haikuwa kazi ndogo. Mmoja wao Kostika Uwitonze anasema
Icyizere dufite ni uko imashini yayo muri test dukora zose
imetujengea imani kubwa kwa sababu tumeifanyia majaribio makubwa na ya kutosha kama mashine nyingine za aina hii kwenye hospitali mbalimbali ulimwenguni. Tunachohitaji ni ushirikiano wa ngazi zote ili tutengeneze mashine nyingi na kuziweka sokoni kwa sababu zinahitajika kwa wingi kwa sasa.
kore quantité nyinshi kuko zirakenewe mu gukenerwa.
Wakati huo pia viwanda nchini Rwanda vimeanza kutengeneza barakoa ambazo serikali Inasema kutokana na hilo basi imo mbioni kumtaka kila mwananchi kuivaa popote pale anapokuwa ili kujikinga dhidi ya virusi vya korona. Mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Taifa ya Tiba Dr. Nsanzimana Sabin anasema barakoa hizo zina ubora kama zile zinazoingizwa nchini kutoka nje. Kwa mara ya kwanza pia idadi ya wagonjwa wanaopona na kuruhusiwa kutoka hospitali imepanda kuliko ile ya wagonjwa wanaoendelea kulazwa hospitali. Jana kati ya vipimo 1299 vilivyochukuliwa hakupatikana mtu hata mmoja aliyepata virusi vya korona, huku watu wengine wanne wakipona na kuruhusiwa kurejea nyumbani. Mpaka sasa Rwanda ina visa 147 vya korona, huku watu 80 wakiwa tayari wamepona na kuruhusiwa na wengine 67 wakiendelea kutibiwa hospitalini. Silvanos Karemera, DW, Kigali.
Tukisalia huko Afrika Mashariki, hatari ya maambukizi ya virusi vya korona katika mitaa duni na maeneo mbalimbali ya pwani ya Kenya ipo kwa kiwango cha juu kutokana na jamii hizo kukosa bidhaa muhimu ya maji na vyeusi, vitu ambavyo ndio msingi na lazima katika usafi ambao ndio kanuni kuu ya kujiepusha na maambukizi hayo, kama anavyoeleza Faiz Musa.
Wakazi katika mtaa mabanda wa Moroto ulioko mjini Mombasa wanakosa maji safi na vyeuzi kutokana na jamii hizo kukosa uwezo wa kiuchumi wa kununua vitu hivyo. Maji ni kitu adimu katika mitaa hii ya kimaskini ambayo ina idadi kubwa ya watu wanaoishi kwa msongamano katika nyumba za mabanda.
Anaitwa Fadhili Yusuf. Safi tumedumisha, ingawaje kuna vitu vyenye hatuna, vitu kama hizo ma sanitizer, kuna sabuni, kuna hizo maji tumekosa. Sio imeleta shida kabisa kukosekana kwa maji.
Naitwa Mohamed Kazungu Kahindi almaarufu Di Maria. Sisi kama wakazi wa Moroto hizo vitu tunafanya tu kuvisikia, hatujawahi viona huku, isipokuwa tu tukiangalia kwa news. Ukisema kama hizo sanitizers, hizo vitu ziko kali sana, na kama ukizingatia huku tumekaa kama mwezi mzima hatuna kazi, hatuna uwezo wa kununua vitu kama hizo. Ingekuwa serikali ingeweza kutuletea, alafu tukisema na hiyo maji, maji pia ni uhaba mkubwa sana mtaani kwetu.
Hali ni hiyo hiyo katika vitongoji vya Malindi na Magarini ambapo wakazi sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Kilifi kuwalipia ada za maji kwa sababu maisha yao yamekuwa magumu tangu kuwekwa marufuku ambayo imedhuru biashara walizokuwa wakizitegemea. Kwa sasa uwezo walionao wanasema ni kununua chakula peke yake. Katika kaunti ya Taita Taveta, wakazi wa mtaa wa Mlilo hadi ya Kishushe wamekuwa wakisafiri mwendo mrefu kutafuta maji na wanapoyapata bei huwa ya ghali, hivyo kushindwa kumudu.
Kila ukipita lazima oshe mkono, mgeni akifika lazima oshe mkono. Sasa maji yanakuwa ni haba, tunachukua maji kutoka mbali na tunayanunua pesa nyingi.
Katika eneo hili la Mlilo Primary hatuna maji, pia hata katika vijijini pia maji hakuna, madukani pia hakuna maji hata kunawa mikono. Wito wangu kwa serikali ni kwamba wakaweze kuhimiza hata na mashirika mengine yakaweze kuleta maji kwa haraka.
Mwenyekiti wa shirika la kutetea haki za binadamu la Taita Taveta Human Rights Watch, Haji Mwakio, amesema kuna haja kubwa ya wakazi kusaidiwa kupata maji kwa ajili ya usafi wao. Bila hivyo jitihada zao za kutoa sabuni kwa wakazi hao ni kazi bure, sawa na kutwanga maji kwenye kinu.
Tuliweza kupatia jamii sabuni na disinfectants. Wakatuuliza swali, mmeshatupatia hivi vitu viwili, maji ndio changamoto, kwa sababu tumeshajenga jamii uwezo wa hand wash, kwa sababu tumeshasaidia jamii na sabuni. Jamii sasa inaelewa hatua zote 8 za kuosha mikono. Changamoto ya maji ni lazima tukabiliane nayo sisi kama jamii.
Wahisani wamekuwa wakijitokeza kuzinusuru familia hizo kwa kuwapelekea malori ya maji ya bure, ila bado uhitaji uko juu sana. Nikiripotia DW kutoka mjini Mombasa, jina langu ni Faiz Musa.
DW tunavuma kwa kishindo.
Na tukizidi kusonga mbele, bei ya hisa katika masoko ya hisa duniani zimeporomoka siku moja baada ya bei ya mafuta ghafi Marekani kushuka kwa kiwango kikubwa kabisa kwa mara ya kwanza, huku makampuni yakisisitiza juu ya wasiwasi kuhusu athari za kiuchumi zitakazosababishwa na janga la virusi vya korona. Saumu Mwasimba anaarifu mengi zaidi katika ripoti ifuatayo.
Ripoti ya Faharasa ya Dunia ambayo inafuatilia hali ya masoko ya hisa katika nchi 49 duniani kote imeonyesha kwamba hisa zimeporomoka hadi kiwango cha 0.8%. Masoko ya hisa barani Ulaya yalifuatia yale ya barani Asia. Kuporomoka kwa bei ya mafuta katika kiwango cha kihistoria kwa mara ya kwanza hapo jana Jumatatu, pipa moja la mafuta liliuzwa kwa hasara ya dola 40. Hali hiyo imesababisha kurundikana kwa hifadhi ya mapipa mafuta kutokana na mafuta kushindikana kuuzika, wakati ambapo nchi nyingi ziko kwenye utaratibu wa kuzuia kuendelea kwa shughuli za kijamii na kibiashara. Janga la virusi vya korona limepunguza kwa kishindo kiwango cha mahitaji ya mafuta katika dunia nzima. Dalili zinazoonyesha kwamba janga hili la korona linaanza kuugharimu uchumi wa dunia zinaendelea kujitokeza hivi sasa. Benki Kuu ya Australia sasa imetabiri kwamba uchumi wa taifa hilo Utanywea kwa asilimia 10 katika nusu ya kwanza ya mwaka wa kiuchumi wa 2020, wakati Korea Kusini inajiandaa kushuhudia kunywea kwa uchumi wake katika robo ya kwanza ya mwaka huu katika kiwango ambacho hakijawahi kuonekana tangu mwaka 2008, huku data za karibuni zikionyesha biashara usafirishaji nje ikiteremka kwa kiasi theluthi moja katika siku 20 za mwanzo za mwezi Aprili. Barani Ulaya, wawekezaji watakodolea macho utafiti utakaotolewa na taasisi ya utafiti wa kiuchumi ya ZEW kuhusu hali ya kiuchumi nchini Ujerumani hii leo. Lakini kabla ya kutolewa ripoti hiyo, tayari thamani ya sarafu ya euro imeshuka ikilinganishwa na dola ya Marekani, huku hati dhamana za nchi za Ulaya ya Kusini zikifikia kiwango cha juu cha riba kabla ya mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya utakaofanyika baadaye wiki hii utakaojadili kuhusu jinsi umoja huo